Wadudu wengi wanaotuzunguka, wengine tunaishi nao majumbani hata kama hatuwapendi. Kwa muda huu nitakwenda kuzungumzia kuhusiana na mdudu aina ya nzi ambaye tunafahamu kuwa asikii, hata kama ukimfukuza vipi atapenda kurudi na kutua sehemu ambazo wengi hatupendi. Nzi ni mdudu wa kawaida, lakini ana madhara mengi kuliko faida kwa mwanadamu. Nzi hana meno, hivyo hula chakula cha maji maji tu ambacho ni pamoja na kinyesi na vitu vilivyoharibika na kuoza. Nzi ana ulimi ulio kama mrija ambao hutumia kufyonza chakula chake, na akiona chakula kigumu kukitemea mate au kukitapikia ili kilainike kisha kukifyonza. Nzi hucheua chakula kisicholainika sawa sawa na baadaye kukila tena kikishalainika. Nzi ana mabawa mawili na miguu sita ambayo pia hutumia kuonjea chakula. Miguu ya nzi ina uwezo wa kuonja sukari mara milioni 10 haraka zaidi ya ulimi wa mwanadamu. Nzi hutumia mlingoti ama antena yake kunusia. Ingawa nzi ana lenzi ya 4,000 ndani ya macho yake, huweza kuona vizuri umbali wa inchi 24 hadi inchi 36. Sehemu nzuri za nzi kutagia mayai ni zenye unyevunyevu mchafu, wenye joto na vitu vilivyooza kama vyooni, hasa vya shimo, jalalani na kadhalika. Mama nzi mmoja mwenye afya nzuri anaweza kutaga mayai 50 mpaka mayai 75 kwa mtago mmoja na hadi mayai 500 kwa mayai 1000 kwa maisha yake yote. Vijichanga vya nzi au viwavi ni vyeupe ambavyo hubadilika kiukuaji na kuwa nzi kamili ambaye huweza kuishi kwa wiki 2 hadi mwezi mmoja kulingana na mazingira. Nzi hupitia metamorphosis na maisha kamili ya aina nne ambazo ni yai, lava, pupa na kisha nzi kamili. Yai hukaa hadi siku moja na kuanguliwa kuwa kiwavi. Kiwavi hukaa hadi wiki moja na kubadilika kuwa nzi kamili. Wataalamu wanadai kuwa kuna zaidi ya aina 87,000 za nzi duniani, lakini nzi wa nyumbani ndio wengi. Karibu asilimia 91 ya nzi wote wanaishi mazingira ya mwanadamu. Nzi si mdudu mzuri kama tunavyojua na tunavyoona awali, kwa sababu ni mleta magonjwa mengi yanayotesa duniani kote. Wanasayansi wamegundua kwamba nzi hubeba viini vingi vinavyosababisha magonjwa kuliko ilivyodhaniwa awali. Baadhi ya magonjwa yanayosababishwa na nzi ni pamoja na homa ya typhoid, homa ya manjano, kifua kikuu, ukoma, kipindupindu, kuharisha, minyoo na kadhalika. Nzi wanaweza kubeba chembe chembe zinazoweza kusababisha magonjwa ndani na nje ya miili yao. Nzi mmoja anaweza kubeba hadi chembe chembe milioni 2 na hivyo kuwa sababu ya magonjwa ya mlipuko. Ukimwona ametua kwenye mkono wako au kwenye kikombe chako cha chai, anaweza kuwa kaacha mamilioni ya chembe chembe zinazoweza kukupa maradhi ya kutisha. Nzi ni hatari kwa afya yako na familia yako. Pamoja na hasara zote hizo nilizozitaja, wengi wetu tunashangaa kusikia kwamba nzi wana faida ya moja kwa moja kwa mwanadamu katika nyanja ya matibabu. Madaktari katika nchi za wenzetu wamefanikiwa kutumia aina ya viwavi kuwasaidia wagonjwa wenye vidonda vibichi, hasa vidonda vinavyosababishwa na kuungua moto. Viwavi huachiliwa kwenye vidonda na kula nyama ya sehemu iliyoungua au iliyoharibika ambayo husababisha donda kupona. Nzi wa kawaida wanaopatikana nyumbani na nzi wanaopatikana sana kwenye mizoga huwa na bakteria zaidi ya aina 600. Uchunguzi wa DNA umebaini. Nzi hao huhusishwa na maradhi mengi ya binadamu kama nilivyoorodhesha kabla. Nzi hueneza bakteria kutoka eneo moja hadi jingine kwa kutumia miguu yao na mabawa. Katika kila hatua anayopiga nzi anaweza kueneza bakteria walio hai. Mtafiti Profesa Donald Bryant wa chuo kikuu cha jimbo la Penn State anasema watu walikuwa wanafahamu kwamba nzi hueneza bakteria, lakini hawakuwa wanafahamu vyema ni kwa kiasi gani. Uchunguzi wa DNA uliotumia kuchunguza mkusanyiko wa bakteria wanaopatikana katika nzi wa kawaida wa nyumbani na nzi wanaotegemea sana mizoga ya vitu vilivyooza. Uchunguzi wa DNA ulitumia kuchunguza mkusanyiko wa bakteria wanaopatikana katika nzi wa kawaida wa nyumbani na nzi wanaotegemea sana mizoga na vitu vilivyooza. Nzi wa kawaida wanaopatikana nyumbani ambao patikana karibu kila eneo duniani waligunduliwa kuwa na aina 351 za bakteria. Nzi hao wengine wenye kutegemea mizoga na vitu vilivyooza walikuwa na aina 316 za bakteria. Nzi hao wapatikana zaidi katika mazingira yenye joto. Bakteria wengi wanaweza kupatikana kwa pamoja katika nzi wote wawili. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa kisha turn notification kwa kugusa alama kengele, hapo utaweza kupata dondoo mpya pindi zinapojiri.